Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya Rushwa na uhujumu uchumi inatarajia Novemba 22 mwaka huu kutoa uamuzi mdogo wa mapingamizi yaliyowasilishwa na upande wa utetezi ya kuiomba mahakama isipokee kitabu cha kumbukumbu ya mahabusu kilichotolewa na shahidi wa pili katika kesi ndogo SP Msemwa kwa madai kuwa kilishatolewa uamuzi mahakamani hapo katika kesi nyingine ndogo iliyokuwa inapinga kupokelewa maelezo ya onyo ya mshtakiwa Adam Kasekwa. Uamuzi huo ulitarajiwa kutolewa leo Novemba 18, lakini jaji anayesikiliza shauri hili Jaji Tiganga amesema kuwa hajamaliza kuandaa uamuzi, hivyo akaahirisha kesi hiyo hadi Jumatatu kwa ajili ya kutoa uamuzi. Ikumbuke kuwa jana Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya Rushwa na uhujumu uchumi iliridhia ombi la upande wa utetezi katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu la kutaka diary aliyokutwa nayo shahidi wa pili katika kesi hiyo SP Msemwa ikaguliwe ili kuona kilichopo ndani. Uamuzi huo ulifikiwa na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza shauri hilo wakati wa kutoa uamuzi wa pingamizi lililotolewa na upande wa utetezi waliotaka shahidi huyo aondolewe katika ushahidi kwa kuwa alipanda kizimbani akiwa na diary, kalamu na simu, jambo ambalo walidai ni kinyume na sheria na kutaka diary hiyo ikaguliwe kuona kilicho ndani ili kiwasaidie wakati wa kuuliza maswali. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.